Tamasha la 43, na nafahamu nyinyi mnafahamu kuhusiana na tamasha hili, limekuwepo kwa miaka mingi na limekuwa tamasha lenye mafanikio, miongoni mwa matamasha yenye mafanikio sana ya kisanaa na utamaduni ya nchi hii. Tamasha la Bagamoyo haliwezi kuachwa nje. Kwa hivyo tunaelekea kwenye msimu wa 43, na safari hii kama ambavyo imetanguliwa kusemwa, tutakuwa na tamasha la siku 4. Lengo ni tufike kwenye tamasha la siku 7. Lengo halitakuwa ni kuifunga Bagamoyo na kuitangaza Bagamoyo peke yake, lakini litakuwa tamasha la nchi nzima na pengine kwa nchi za Afrika Mashariki. Kama ambavyo mnafahamu, tamasha lina wasanii wengi kutoka Tanzania, lakini lina wasanii wengi kutoka nje ya nchi pia. Miongoni mwa mambo yanayonifurahisha ni kwamba tuna mpaka wasanii wadogo wenye umri mdogo sana, ambao lengo hasa ni kulea na kuvihifadhi vipaji vyao ili wakifika umri wa kufanya sanaa kwa kiwango cha juu wawe wana uzoefu wa kutosha na wameshafanya sanaa katika majukwaa mengi ikiwamo jukwaa kubwa la tamasha la utamaduni na sanaa la Bagamoyo. Naamini kama ambavyo mmetangulia kuambiwa, maandalizi ni ya kuridhisha sana, hali ya usalama ni nzuri sana, lakini maandalizi ya tamasha lenyewe, mambo yatakayotokea kipindi hiki, jinsi ambavyo tumejipanga kuhosti wageni wetu na jinsi ambavyo tumejipanga kutoa burudani kama lengo la tamasha hili lilivyo, ni ya kiwango cha kipekee kabisa. Tamasha hili linaendelea kukua kila mwaka. Tamasha la mwaka jana ni bora kuliko la mwaka juzi, na la mwaka juzi ni bora kuliko mwaka kabla ya huo, na la mwaka huu niwahakikishie litakuwa bora kuliko matamasha yote ya utamaduni na sanaa Bagamoyo ambayo yamepita.
Mheshimiwa Naibu Waziri, pia tamasha letu litatoa fursa ya kutembelea vivutio vya utalii vilivyopo Bagamoyo, na hii inadhihirishwa na mji wetu wa Bagamoyo ambao ni mji mkongwe na wa kihistoria. Kwa hiyo watu wataweza kuona huo mji mkongwe, wataweza kuona magofu ya Kaole, wataweza kuona Caravanserai, boma la Wajerumani na vivutio vingine ambavyo viko kwenye mji wetu huu. Lakini pia jirani yetu hapa tuna mbuga ya Saadani, pia wataweza kwenda kutembelea mbuga yetu ya maarufu ya Saadani.
Maeneo mawili ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri naomba niwahakikishie Watanzania ni kwamba tunawakaribisha Bagamoyo na kwamba eneo la usalama tuko vizuri sana. Kwa wawe na uhakika kwamba watafika Bagamoyo, wataingia salama na watatoka salama, na kama mkuu wa chuo alivyozungumza, kutakuwa na matukio ya mchana na usiku, lakini tumejipanga vizuri Mheshimiwa Naibu Waziri kuhakikisha kwamba wageni wetu wote watakuwa salama. Maeneo ya malazi tumeshafanya mawasiliano nao, tumeandaa vizuri Mheshimiwa Naibu Waziri, na watu watafurahia kuwepo Bagamoyo katika kipindi hiki.